Kubatizwa,
Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, huyu Lidia akatusihi sana Lidia,
yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana,
kama mmeniona mimi ni mwanamke mwaminifu kwa Yesu, wewe Paulo na Sila, kama umeniona mimi ni mwaminifu kwa Yesu, wewe Paulo na Sila, ninawasihi
ingieni nyumbani mwangu mkakae.
karibuni nyumbani kwangu mkakae.
Akatushurutisha.
Akawalazimisha. Maana walikuwa wako tayari. Wako wapi leo wanawake ambao ni wakarimu sana, wanapoona watumishi wa Mungu wanawasihi, karibu nyumbani kwangu, karibu nyumbani kwangu, kama umeniona mwaminifu kwa Bwana, karibu nyumbani kwangu. Wanaokaribisha, wanawake wakarimu, wanawake ambao sio wachoyo, wanawake ambao sio wabahili. Biblia anasema kama mmeniona ni mwaminifu kwa Yesu, na wasihi karibuni nyumbani kwangu. Paulo na Sila wakakataa. Biblia inasema akawalazimisha. Wako wapi wanawake ambao wanalazimisha watumishi wa Mungu kuwa karimu, wanang'ang'ania mibaraka ya Mungu? Bwana atusaidie tupone katika jina la Yesu. Lidia alifungua moyo. Pokea neno. Pokea neno. Akawashurutisha wakakaa kwake. Vijana hawa Paulo na Sila walikaa naye huyu mama nyumbani kwake, hawakumtongoza, hawakumtongoza, hawakumtaka kimapenzi. Leo mwanaume mmoja hapa mwenye suruali yake, mwenye suruali yake, mwanaume mwenye suruali yake na shati yake moja hapa, umkaribishe nyumbani kwako, mkae pamoja, mnasoma kesha asubuhi, jioni lesoni, lazima tu atakutongoza, lazima atakutongoza. Lakini Paulo na Sila walikaa na Lidia bila uzinzi, bila uasherati, wakifanya kazi ya Mungu. Kanisa wakifanya kazi ya Mungu. Wanaume na tuwe waaminifu. Hawa wanawake walio kanisani hapa, kama sio mama yako, basi huyo ni shangazi yako. Kama sio shangazi yako, huyo ni dada yako. Wewe dada yako unamtongoza tena, unamtaka kimapenzi, unamtumia message message, message message, ukimshika mkono hutaki kuachia mkono, hutaki kuachia mkono, unampigisha mastori ya tauni. Hujambo dada, si jambo. Habari za nyumbani, umeshikilia tu mkono. Hujambo, si jambo. Kuku wako hawajambo, kuku zako hawajambo, jogoo yule mkubwa hajambo, ile shamba lako limestawi kiasi gani? Wanaume tupone katika jina la Yesu. Fungu la 16 Biblia inasema
Anasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi
Pakusanya kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi, pepo wa uganga, alikuwa mchawi, akatoka na kusaidika, alikuwa na miaka 6 mpaka 8, alikuwa ni kachawi, kana mapepo ya uaguzi, mapepo ya uchawi. Tuna washiriki leo hapa wanajihusisha na ushirikina, wanajihusisha na ushirikina, anatindika manyumba yake, mifugo yake, mke wake, watoto wake. Uchawi. Mtu yuko kanisani miaka 5, miaka 10, bado ana imani za kurogwa, imani za kurogwa, imani za uchawi. Tupone katika jina la Yesu. Ukiwa na Yesu unarogekaje? Yesu anaweza wakamroga, wanaweza wakatumia mapepo, majini yakampata. Pale kijijini kwetu Shetani. Wakamwita mwinjilisti kwenda kukemea pepo. Anawauliza, nyinyi mnaitwa akina nani? Akasema sisi ni akina Mashimo. Shetani anamuuliza jina lake la nini? Unamhoji hoji, unajadiliana naye nini? Sisi tunaitwa akina Mashimo. Sasa kwa nini hamtoki hapa? Mbona mnaombewa na mtoki? Akasema ili tutoke tunatoa masharti. Sharti la kwanza, nyumba nzima wanyoe vipara, na vipara vyenyewe vipakwe mafuta ya ng'ombe. Kwa hiyo kuanzia baba akanyolewa kipara, mama kipara, watoto wote kipara. Haya, tokeni masharti, sasa tutoke. Nguo zote nyekundu humu ndani lazima zichome moto. Wakachukua mapazia, shuka, makusheni, magodoro na nini, wakachoma moto. Sasa tokeni. Sasa tutoke mpaka familia nzima waende kule baharini saa 7 mchana wakaoge. Shetani hana adabu. Unajadiliana naye nini? Kemea kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu. Nataka damu, damu ya kuku, damu ya ng'ombe, damu ya binadamu. Shetani utamuweza? Shetani huwezi ukamuweza. Anayemuweza ni Yesu peke yake. Alimwokoa kijana huyo. Paulo na Sila, mtu wa kwanza kuokolewa ni Lidia. Wa pili ni huyu mtoto mdogo, alikuwa mchawi, alikuwa mganga, alikuwa na mapepo, alikuwa na majini. Kuna watu katika mji wa dunia wanasumbuliwa na mizimu, mikoba ya nyumbani kwao, uchawi na uganga, lakini Yesu anataka awaokoe. Anataka awaokoe. Wanaona mauzauza, maruweruwe, mazingara, vini macho, ndoto mbaya, wanafukuzwa na nguruwe weusi, ng'ombe weusi, wanaona vitu vya kutisha. Hao nao wanatakiwa wakombolewe kwa jina la Yesu. Mtoto yule alikombolewa kwa damu ya Yesu. Ikiwa una changamoto za nguvu za giza, una changamoto za ushirikina, una changamoto za mapepo, amini kwamba mchana wa leo Yesu atakuweka huru. Fungu la 19 Biblia
19 anasema, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea,
anasema limewapotea.
wakawakamata Paulo na Sila,
Wakamkamata Paulo na Sila,
wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
wakapelekwa sokoni. Piga picha sokoni. Sokoni panavyofanana. Kuna watu waovu sana pale, kuna watu wana maneno mengi sana pale, maneno machafu wako pale sokoni. Paulo na Sila kwa sababu ya kumwokoa Lidia, kwa sababu ya kumwokoa huyu mtoto, wakakamatwa wakapelekwa sokoni mbele ya wakubwa, mbele ya wakubwa. Halafu Biblia inasema
Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu,
wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi.
nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata.
Mambo haya yote yalikuja kwa sababu ya pesa. Waliona kwamba huyu mtoto kwa sababu ya uchawi na uganga alikuwa anampatia pesa. Sasa pesa zimeondoka, maana mashetani imetoka. Wakawatengenezea mashtaka ya uongo. Unajua Yesu alisimamishwa mahakamani kwa kesi za uongo. Paulo na Sila walishtakiwa kwa maneno ya uongo, walizushiwa, walisingiziwa mambo ya uongo, uongo tu kwa sababu ya pesa. Na
Makutano wote wakaondoka wakawaendea.
Wakawaendea makutano wote.
Makadhi wakawavua nguo zao kwa nguvu.
Biblia inasema Paulo na Sila wakiwa pale sokoni palipo na watu wengi, wakavuliwa nguo zao kwa nguvu. Paulo na Sila wakabaki uchi kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya neno la Mungu. Kuna mtu hapa anasema hawawezi kuniaibisha hivyo, hawawezi kunidhalilisha hivyo. Mimi ni mtu mzima na akili zangu, nina heshima zangu. Paulo na Sila walivuliwa nguo sokoni, sokoni. Si kwamba wameiba, si kwamba wamefumaniwa ugoni, si kwa sababu chochote, lakini kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Injili, walivuliwa nguo sokoni. Kuna watu wamekaa hapa, shetani amekuvua nguo kwa nguvu, amekufanya unuke, amekuvua nguo. Watoto wako amewavua nguo, vijana wako amewavua nguo, pale ofisini amekuvua nguo, kwa mawifi zako, kwa mashemeji, kwa wakwe zako, kwa majirani, shetani amekuvua nguo. Unatembea umevaa, lakini uko uchi. Wakavuliwa nguo. Wewe sio wa kwanza, utakuwa wa mwisho. Paulo na Sila kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Injili, walivuliwa nguo sokoni. Wakati wa kufunga historia ya ulimwengu, shetani atawavua nguo watu wa Mungu, atawadhalilisha, atawaibisha, atakutoza, atakufanyia lolote uonekane hufai kabisa. Paulo na Sila. Kuna watu wanafikiri wana shida. Wewe una shida kama za Paulo na Sila? Shida zinakukatisha tamaa, kihoma, kimalaria, UTI, typhoid inakufanya unakuwa mnyonge, matatizo ya hapa na pale yanakufanya unakuwa mnyonge. Wewe una matatizo kuliko Paulo na Sila? Walivuliwa sokoni. Biblia inaendelea inasemaje?
Wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
Wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Bakora sio fimbo, sio kwamba wapigwe fimbo, wapigwe bakora wakiwa uchi sokoni. Bakora ni mti fulani hivi ambao una kamba kule mbele, kamba za ngozi za wanyama wale wakubwa wagumu, na kule mbele zilikuwa zimefungwa, ilikuwa imetafutwa mifupa ya wanyama wakubwa kama tembo na wengine, ikachukuliwa ile mifupa wakaitoboa toboa, wakaiwekea goroli. Ilikuwa na kamba tisa, kamba tisa za ngozi. Mbele kuna mifupa, kuna chuma kule mbele, kuna ndoana kule mbele. Paulo na Sila sokoni wakiwa uchi mbele ya dada zao na ndugu zao, wanadhalilishwa kwa kiwango cha juu, wakapigwa bakora. Wayahudi walikuwa na sheria kwamba mtu asipigwe viboko zaidi ya 39, lakini Warumi walikuwa wanasema piga mpaka utakapotosha mwenyewe, sio 39. Na kama bakora moja ikitua mbele kule kuna kamba tisa, zile kamba zina mifupa, na mifupa ile ina chuma, ina ndoana. Maana yake ikitua moja, zile kamba tisa zinazama ndani. Zikivutwa hivi, zile goroli zinabaki ndani, mifupa inabaki ndani, chuma kile kinanyofoa nyama. Josephus anasema wakati Paulo na Sila wanapigwa, tulikuwepo pale, tulikuwa tunarukiwa damu na vinyamanyama kutoka kwenye mwili ya Paulo na Sila.
Walipofikishwa pale kwenye lile gereza la wafungwa 5,000 wa magaidi wale, kulikuwa na shimo lao la choo. Wale mliokaa gerezani mnaweza mkakumbuka, kulikuwa na ndoo pale. Sasa kulikuwa na shimo la choo. Walipofikwa Paulo na Sila, wa kwanza kutupwa kwenye lile tu shimo la choo lilokuwa na mavi ya wafungwa 5,000. Chakula cha wafungwa sio kizuri sana, na kama sio kizuri sana, hata vinyesi vyao sio vizuri sana. Choo cha shimo, Paulo na Sila wakatupwa. Wa kwanza kutupwa alikuwa ni Sila, wakamkamata wakamtupia kwenye shimo, akazama kwenye mavi ya wafungwa 5,000. Wakamkamata Paulo wakamtupia. Paulo aliangukia kwenye tumbo la Sila. Yeremia aliwahi kupigwa hivyo. Soma kitabu cha Yeremia 38 fungu la 6. Kuwekwa kwenye choo sio wa kwanza mwenyewe. Yeremia aliwahi kutupiwa mavi.
Yeremia 38
Fungu la 6.
Fungu la 6.
Tofauti ya Paulo na Sila, Yeremia yeye walimshusha kwa kamba, na ilikuwa ni shimo lile alikuwa na maji isipokuwa matope, lakini Paulo na Sila sio shimo lenye matope, ni choo cha shimo cha wafungwa 5,000. Umevuliwa nguo, umepigwa bakora, mifupa imehesabika, damu imemwagika, nyama zimetoka kwa ajili ya Yesu. Bado unaenda kusokomezwa kwenye choo cha shimo, unazama kwenye mavi ya wafungwa kwa ajili ya Yesu. Biblia inasema
Anasema basi wakamtwaa Yeremia wakamtupa katika shimo
wakamtwaa Yeremia, wakamtupa katika shimo Yeremia
la Malkiya
la Malkia
mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba,
wa walinzi, wakamshusha kwa kamba Yeremia,
na mle shimoni hamkuwa na maji ila matope tu.
hapakuwa na maji. Paulo na Sila wamezama kwenye mavi ya wafungwa 5,000. Paulo alipotupwa akaangukia kwenye tumbo la Sila. Sila alimuuliza Paulo, tulipanga twende Asia, tulipanga twende Bethania, ukaniambia malaika alikutokea usiku akakwambia tuje huku Makedonia. Una uhakika alikuwa malaika au ilikuwa ni pepo? Mbona tunateseka sana huku? Imani ya Sila ilijaribiwa. Akamuuliza, ni Mungu kweli ametuweka hapa? Mbona tunateseka sana? Paulo akamwambia Sila, nilimwona malaika wa Bwana akisema na tuvuke tuje Makedonia tuwasaidie. Kumbuka Lidia ameokolewa. Kumbuka yule mtoto mwenye mapepo ameokolewa. Walipomaliza kuwatoa wakawafunga kwenye mikataba. Endelea kusoma.
Mstari wa
Baada ya kuwatupa kwenye shimo la choo,